Wakijenga barabara wanasema barabara hii imejengwa kwa msaada wa watu wa Marekani. Mmewahi kusikia barabara huko ya Marekani imeandikwa jina la rais? Mmewahi kuona? Kwa sababu hizo nchi zinathamini walipa kodi wake. Hapa Tanzania walipa kodi hawaheshimiwi, zinakusanywa kodi zetu alafu zinarudishwa kama hongo, yaani zinarudishwa kama fadhila, badala ya kuhamasishwa watu waliolipa kodi kwamba zinaleta maendeleo, kwa sababu sehemu kubwa ya kodi wanaiba, wanavunja dhana ya ulipaji wa kodi na maendeleo kwa kutaja kwamba hizo fedha zimeletwa na rais, badala ya kuwa ni fedha ambazo zimechangwa na Watanzania kwa kodi zao. Chanzo cha pili ni mikopo. Tunakopa, na mimi nimewaeleza miaka mitatu hii aliyokaa Samia amekopa trilioni 42. Yaani ukichukua ile miaka ya Kikwete na miaka ya Samia, pesa walizokopa ni nyingi kuliko pesa zote zilizokopwa tangu tumepata uhuru mpaka wao wanakuwa marais. Yaani Nyerere alikopa, Mkapa akakopa, akaja akakopa Mwinyi amekopa, Kikwete, lakini hela hizo walizokopa ni kidogo kuliko walizokopa Samia na mwenzake Magufuli miaka yao hii 10 wanaenda kumalizia. Kwa nini? Kwa sababu wao hela wanaiba, pesa zinaibiwa katika nchi hii. Kila mwaka tunaelezwa mahela yaliyoibwa, na sio aibu. Kila mwezi wa tatu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali analeta ushahidi wa fedha zilizoibiwa. Mwaka huu peke yake wameiba trilioni 3. Trilioni 3 ndugu zangu ni fedha za namna hii. Milioni zikiwa 1000 inaitwa milioni moja. Hizi bilioni hizi zikiwa 1000 ndio inaitwa trilioni moja. Mwaka mmoja wameiba trilioni ngapi? 3. Na hakuna hata aliyopelekwa, hakuna aliyopelekwa mahakamani, hakuna aliyehojiwa. Samia kapokea makabrasha, kayapeleka bungeni, story imeisha, anasubiria ripoti ya mwakani. Ukifanya mahesabu miaka 10 iliyopita, hizi fedha ambazo kila mwaka hizo CAG anazihesabu zimepotea, zimeshatimia zaidi ya trilioni 50 miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo trilioni 50 ni hela nyingi kuliko hela zote za bajeti ya mwaka huu. Matokeo yake nini? Matokeo yake sasa nchi haijiendeshi, nchi yetu imefilisika. Sisi tunaelewana vizuri? Nchi yetu hii ni nchi iliyofanyaje? Iliyofilisika. Hela zote za kodi tunazokusanya zinaweza kuendesha serikali peke yake, hazina uwezo wa kutuletea maendeleo. Na kaka yangu Nape hapa ndio mbunge, aje hapa awaambie, japo juzi wamemtumbua, aje awaambie kama fedha zinazokusanywa hapa nchini kuna shilingi 100 hata moja inayopelekwa kwenye maendeleo. Bajeti ya mwaka huu ambayo imepitishwa na bunge ni trilioni 49. Mbunge atakiwa aje awaambie hapa trilioni 49. Kati ya hizo fedha trilioni 34.6, asilimia 70 ya bajeti yote ni fedha ambazo zinakusanywa kutoka kwa walipa kodi. Yaani ndio fedha ambazo sisi tutakusanya mwaka huu kwenye korosho zetu na maeneo mengine yote. Kwa hiyo sio ukadhani anayelipa kodi sio wewe. Sisi kwenye korosho tunalipa makodi mengi sana, na tunalipa kodi nyingi kuliko za wakulima wote hapa nchini, tena wakichanganywa pamoja. Yaani ukichanganya kodi za wakulima wa mazao mengine yote hapa Tanzania, halafu ukaweka fungu moja, halafu ukachukua kodi za wakulima wa korosho ukaziweka fungu moja, za wakulima wa korosho ni nyingi kuliko za wakulima wengine wote wale waliolima kwenye nchi yetu. Ndio fedha tunazotoa kwa ajili ya serikali, alafu wanakuja hapa wanatuambia hela hizi ameleta Samia, wakati sisi tunatoa kwenye kodi yetu. Watuambie hizi za korosho zinaenda wapi kama kila hela huku kaleta Samia? Sasa mwaka huu hizo fedha zitakazokusanywa na wananchi wote sisi ndio hizo trilioni 34.6, asilimia 70. Fedha zingine ili kutimia trilioni 49 tunaenda kukopa, yaani rais wetu ataenda kukopa trilioni 14. Sasa hizo fedha, hayo ndio mapato yale atakayokusanya sisi na yale atakayoenda kukopa. Sasa naenda upande wa pili kaangalie matumizi ya hizo hela. Zile trilioni 34.6 ambayo ni asilimia 70 ya hela zote za bajeti, Na ndio sawa sawa na hela zote tutakazokusanya hapa nchini. Tukikusanya kwa 100%. Hizo zote hizo fedha zote hizo, ukienda kuangalia kwenye matumizi, fungu lake pale bungeni limeandikwa matumizi ya kawaida. Matumizi ya kawaida, kwa sababu